Unamthamini mume wako kipindi ni mzima, akiumwa haumthamini tena. Usiishi hivyo. Ma kathura al-ikhwani hina ta'uduhum walakinnahum fi naibati qalil. Kuna wale wambea wambea mashoga leo watakuwa ni wengi sana, na kwenye ndoa yako watakuwa ni wengi sana, na watataka wakati mwingine wa kushauri namna ya kuishi na mume wako kama wao ambavyo wanavyoishi katika ndoa zao, na wewe ukapokea ukaona kwamba wanakutakia kheri, lakini baadaye unakuja kuharibikiwa na wao wanakukimbia. Ushapata msiba, wanaonekana kuwa ni wachache, lakini wakati upo ni lazima utambue anna likulli dhi ni'matin mahsud, kwamba kila mwenye neema huwa anafanyiwa husda. Utatungwa uongo, utaambiwa mme wako anafanya moja mbili tatu, halafu wewe ukipokea unakuja kugombana na mme wako, ile hali wao wako katika majumba yao wametulia. Wao wanawadharau waume zao, wamekuwa viburi kwa waume zao, wamekuwa majeuri kwa waume zao, hawathamini waume zao. Watakushauri uishi kama wao wanavyoishi, halafu ukishaharibikiwa watakutenga na wataanza kukucheka. Ma kathura al-ikhwani hina ta'uduhum walakinnahum fi naibati qalilu. Haukuwa wingi wa watu unapowahesabu ukiwa na neema, lakini linapotokea janga wao wanakukimbia, wanakuacha peke yako. Ndugu zangu Waislamu, wale ambao tayari mmekwisha kutangulia kwenye ndoa, na nyinyi ambao mmeoana katika ndoa hii, na wale mnaotarajia kuoana, ndoa ni mkataba wa kisheria, ndoa ni mkataba wa kiitikadi. Ndio maana haturuhusiwi kuwaoa wasiokuwa Waislamu, haturuhusiwi kuwaozesha mabinti zetu na watu wengine. Tunatakiwa tuwaozeshe kwa wale ambao tunanasibiana katika itikadi moja ya la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Wabillahi tawfiqi, wassalamu alaikum wa rahmatullahi.